Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko katika kijiji cha Igulusi kilichopo katika kata ya Igulusi. Hapa tunakutana na mmoja wa makada wa Chama cha Mapinduzi, Mzee Kenneth Andrew Ndingo. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanatajika kabisa katika Chama cha Mapinduzi. Tumemaliza uchaguzi mwezi uliopita. Kipindi hiki kimetokea ni kipindi ambacho ni cha kipekee kabisa katika Chama cha Mapinduzi kwa kupata kura za kishindo. Unaweza kutueleza nini sasa hasa namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekubalika kwa wananchi tofauti na miaka mingine iliyopita? Naam.
Kwa kweli mimi naitwa Kenneth Andrew Ndingo, kama ulivyozungumza, nilikuwa mweka hazina wa mkoa kwa miaka 30. Kwa hiyo ni mtu wa chama kweli kweli. Kwa kweli kupata kula chama chetu cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ni halali kabisa kwa 100% kulingana na ilani alivyoitekeleza. Ameitekeleza ilani kwa vitendo na yanaonekana yote aliyoyafanya yako wazi, sio ya kutafuta wala kusoma kwenye daftari. Kila sehemu yanaonekana. Pengine niyataje machache uone kama hakupendelewa, ila mimi nasema ilikuwa apate kula 95% kwa kazi alizozifanya. Lakini pamoja na hivyo tunashukuru. Moja aliyofanya, ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli ndio mgongo wa taifa ambao unaweza kusafirisha mizigo ya wafanyabiashara, mazao, mifugo na kadhalika. Lakini vile vile ujenzi wa reli ya kisasa ambayo inaendelea kujengwa itakuwa ni mkombozi. Mwanza nani hajui matatizo ya usafiri ambao ulikuwepo kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Leo amefanya, anafanya na anaendelea kufanya. Huo ni ukombozi, ni uchumi wa hali ya juu kabisa kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wanaona, na huko anakojenga wako watu wanaona. Wewe unaona kwenye TV, lakini mimi nimekwenda kuona kwa macho. Kazi anayoifanya huwezi kuamini. Lakini vile vile ujenzi wa barabara, mabarabara pamoja na rais aliondoka Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anaendelea na barabara, naye amekuja kupokea, anaziendeleza kwa kasi zaidi kuliko wakati hata wa mwanzo. Barabara nadhani kwa sasa tutaunganisha kila wilaya, itakuwa imeunganika hata kwa lami, kwa kasi inayokwenda. Nani hajui? Tulikuwa wakati mimi nasafiri siku moja na kwenda Mwanza, nilipitia Kenya. Nipitia Kenya. Upite Kenya ndio uingie Mwanza. Una pale uonyeshe kibali cha passport kupita kule, lakini unakwenda Mwanza nchi ile ile. Mimi nilikaa sana bila kwenda pale Dar es Salaam. Flyover zile kutoka airport tu pale. Niliwahi kwenda mimi saa 10, tulikuwa na harusi mwaka wakati bado zile hazijajengwa. Nilifika jioni pale. Kutoka hapa, kutoka Igurusi, kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam nilitumia saa hii moja kwa ndege. Lakini kutoka pale kwenda Kinondoni nilitumia masaa 4 kwenda Kinondoni wakati ule. Lakini leo nakwenda pale, gari huku zinakwenda, za kwenda juu zinakwenda. Jamani, mnataka Magufuli atupe nini? Ila wabaya wetu ambao wako nje wanataka kutukandamiza. Kwa kweli tuwe tunamtunza Magufuli.
Na ukiangalia uwiano uliopo kwa miaka mitano iliyopita na sasa hivi tunaelekea miaka mitano ijayo. Harakati za kiuchumi za kukuza uchumi wa nchi yetu Umekwenda kwa kasi kiasi gani, kiasi kwamba sasa hivi watu wanakuwa na imani sana na Dr. John Pombe Magufuli?
Na uchumi kwanza ni miundombinu, ndio watu wanalima, wanazalisha, na watu wanazalisha kwa sababu wababaishaji wa kukaa stendi hamna. Kwa hiyo watu wote wako kuzalisha, ndio maana nasema uchumi tumekwenda sasa hivi tumeshapata. Hata Kenya tu tumemzidi mwenzetu, na anasema hata yule Museveni alishasema pale, mumenizidi kidogo wa Uganda, lakini na mimi niko nyuma. Alisema pale alipoita pale, mumenizidi kidogo, mumepanda, lakini na mimi niko nyuma. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Hao walikuwa juu wote na hata mengine hayo. Basi kwa kweli tunakwenda vizuri. Uchumi wewe mwenyewe unajua, chakula unapata kwa bei nafuu. Sasa hivi wote wameingia kuzalisha. Ndio maana nchi sasa hivi inakwenda na viwanda vingi vinazalisha humu.
Tumemaliza uchaguzi Oktoba 28. Tumeona kasi ya watu kura nyingi zilizomchagua Dr. John Pombe Magufuli. Kwamba hili linaonekana kwamba watu wamekuwa na imani sana na Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na utendaji wake aliofanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Lazima watu wameona vitu alivyofanya huko nyuma. Watu hawachagui hivi hivi. Watu ni watu wana akili. Ndio maana nimekuambia kila sehemu utaona kitu alichofanya Magufuli. Ukienda Nyasa huko kuna meli zimetengenezwa hapa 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 Nyasa. Ukienda Mwanza kule kuna meli zinatengenezwa pale. Wanaona watu vitu wanavyofanya, ndivyo wanasema kumbe huyu ndio mwenyewe. Kwa hiyo hawampi kwa sifa, hawampi kwa nini? Wanampa kwa ile kutekeleza kila anachokisema. Akikisema kitu kinatekelezeka, akikisema kitu kinatekelezeka. Ndio maana wamemkubali, wananchi wamemkubali, wamemkubali. Na ndio maana watu wa bunge wengi hata mabovu yamekwenda kwa sababu wamemkubali kiongozi. Kuna wengine ingekuwa sio wengi wangeanguka. Leo wamekwenda, hata diwani wabovu wamekwenda kwa sababu wanajua msimamizi wa ilani ni strong.
Uchaguzi huu uliopita tumeshuhudia idadi kubwa ya wabunge na madiwani wametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unadhani hili litaleta hamasa kidogo katika ushindani uliopo ndani ya bunge na mabaraza madiwani katika kuleta changamoto ya kimaendeleo katika nchi?
Hebu nione wakati wa mwanzo, wakati wa Nyerere kulikuwa bunge aina moja. Uliona ilivyokuwa, walikuwa wanatoa hata shilingi, wanasimamisha sehemu, wanasema huku sikubaliani mpaka mkafanye hiki. Hawakufanya. Wakati wa Nyerere ilikuwa bunge hili watu wa aina hii moja. Sasa wakati wa mchanganyiko wale, hata kama mnasema tukajenge barabara ya kuleta manufaa, wanapiga jenga, wanapiga hili. Mbona ndio tumekwama katikati? Uwe mfumo wa vyama vingi ndio tumekwama sana. Ilikuwa ni maneno zaidi kuliko vitendo. Unataka kufanya hivi, wasema hiki, wasema hiki, kwa sababu ambazo hazina mshiko. Mimi naamini leo ndio utaona watu mkisha sema tufanye hiki cha maana, mnakubaliana na unakubali kusema nakwenda kufanya kitu cha maana. Lakini wenzetu wakati hata kitu kizuri wanakikataa.
Kwa mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia nchi yetu inafanya uchaguzi kwa pesa zake za ndani, tofauti na ilivyokuwa miaka mingine. Labda wewe kwa mtazamo wako, hili unaweza kuliona kwamba ni moja kati ya jitihada za serikali kuimarisha uchumi wake ndani ya nchi?
Ni kuimarisha uchumi. Ile kukopa, unapokopa kopa lazima interest wanakula watu wa nje, kwa sababu tukikopa tunakopa nje ya mataifa, na hii ndio wanaochukia watu mabeberu. Kwa nini tunafanya mambo hii wanachukia? Hata kufanya uchaguzi kwa hela zetu wanachukia. Walitaka tukakope, tuanze kulipa mariba, tuanze, ndio kazi yao. Sasa rais wetu amekuwa na msimamo kwanza wa kukusanya pesa. Pesa tunazo, tukope za nini wakati hela zipo? Tuwalishe watu ile asilimia faida siingie humu Tanzania. Itachukuliwa kwenye kodi, wataweka kwenye mfuko huu, tutaweka kwenye mfuko huu. Nchi yetu ikapanda kuliko tungekopa mamilioni, hizo faida zingekuwa zinakwenda, tunadaiwa tuuze pamba, tuuze wapi, tuuze kahawa, tuuze nini, tupeleke kwao.